Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Endelee. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Jina langu ni Mr. Tarzan. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee. Nimepata nafasi ya kukutana na mzee wangu, Mzee Abduli, tuko Magomeni nyumbani kwake hapa. Tukasema acha tumtafute mzee wetu tuweze kupiga naye story mbili tatu. As you know, Diamond aliweza kumtambulisha Sala, mwanamke wake wa kwanza kabisa. Tukasema no, ni lazima tumtembelee mzee Abduli naye atuambie, je, alikuwa anamfahamu huyo Sala? Lakini je, kile kitendo cha Diamond kumpandisha Sala na kushow love kwake kama mzee baba mkwe, mzee wetu, yeye amekipokeeje? By the way, mambo ni mengi sana ambayo yameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini mzee wetu hatukupata nafasi ya kumsikiliza, naye tutamsikiliza. Je, anaafiki mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu yaishe ama mzee anasuluhisha? Na hii ni Mbengo TV. Mzee, shikamoo.
Ah, marhaba za kazi bwana.
Salama kwema.
Eh bwana, alhamdulillah bwana, zapilika.
Kumbe Magomeni kuna upepo.
Magomeni kuna upepo sasa, hamna wanafiki sasa hizi. Tuko sisi watu wa kheri tunapata nuru kidogo.
Naona upepo kama tuko baharini hivi.
Na bahati mbaya nzuri mvua hii siku mbili tatu imeisha kidogo, kama kipupwe fulani hivi inamaliziana na upepo kabisa.
Okay.
Ya.
Sawa. Sema Magomeni siku hizi wanafiki hawapo. Zamani kulikuwa kuna wanafiki. Nataka kujua hivi hapa Magomeni kuna sifa gani kubwa ambazo watu wanazo?
Hiyo sifa zilizokuwa hapa Magomeni karibia wengi wengi, lakini sasa mara nyingi kama wanakuja wahamiaji, wale wenyeji wanakuwa wanahama kwa sababu wanakuwa wanauza. Kwa hiyo kunakuja kampani zinginezo, watu wanaita kama maendeleo. Kuna wale watu ambao wanasemaga wazao wanaharibu sana sehemu, kwa sababu watakuja wanataka kumjua yule mtu aliyokuja huko amekuja kivipi, anafanya shughuli gani, anapilika gani. Inakuwaga sipendage.
Kwa hiyo wazawa wanaharibu maeneo.
Na wazaa sasa hivi ndio wengi wanauzauza wanaondoka. Yaani sasa hivi wengi kama sisi wazaa tulikuwa Kariakoo tumeuza tumeondoka, tunakuja hapa na watu hapa nao wanauza wanaondoka, wanasonga mbele. Yaani maisha ndio yalivyo, ndio yanavyoendelea hivyo hivyo. Ya.
Mzee, unaona huko mtandaoni kinachoendelea?
Naona nadhani nayo ukiniambia kidogo ukinitonya nitapata uhakika zaidi. Ya.
Siku ya tarehe 27 kulikuwa kuna show ambapo Diamond na wasanii wengine walikuwa na perform. Sasa wakati wa show inaendelea, Diamond aliweza kumpandisha mwanamke mmoja ambaye anaitwa Sara na akamtambulisha akasema, huyu ndo mwanamke wangu wa kwanza. Basi wakakumbatiana pale. Basi sasa ndo jambo ambalo limekuwa likitrendi sana, kitendo cha Nasibu kumtambulisha mpenzi wake wa zamani anaitwa Sara, na anadai walishawahi kuishi naye kama muda kadhaa hivi. Pengine kwa hilo hapo, mzee, wewe una lipi la kusema?
La kusema hamna, sikamtambulisha mtu wake wa zamani bwana chanzo. Mtu yote hata akawa na maisha watu wamekuta makubwa, lakini walikuta na maisha, yaani walikuta na maisha ambayo makubwa, lakini chanzo cha maisha yako lazima utazungumza. Ya, hata Nasibu mwenyewe ukisikia chanzo cha maisha yake cha mpaka alipofikia, mambo kwenda kwa shooting nini, aliiba pete kwa mamake au alichukua licha ya idhini. Maana mtu kuiba kitu alichukua kitu bila idhini. Kwa hiyo alichukua kitu bila idhini kwa mamake, akaenda akauza, akaja akapata pesa, ndio akaingia katika masuala ya muziki baada ya kushooting nini, na Mungu akamjalia akafanikiwa. Kwa hiyo na mama kaona faida, kumbe mtu alikuwa anataka, ana bidii fulani, alikuwa anataka kitu fulani afanye kwa ajili ya kitu fulani, kaona faida yake, sasa hivi anakula matunda. Hajakasirika wala hajajutia kile kitu. Na yeye yule mtu naona kaona kuna umuhimu wake kumtaja, kumueleza, nadhani alikuwa ana faida yake, kulikuwa hamna tatizo la aina yote. Kwa hiyo kafurahi kumuona, naye alikuwa kwenye show, kaamua amtambulishe ili watu wengine wapate kumuelewa yeye ni nani pale katika kiwango alichokuwepo. Kuliko unakaa na mtu afu mtu ajui hapo anaweza kuuliza, yule aliyokaa naye ni nani? Yeah,
Kitendo cha Nasibu kumtambulisha Sara kwamba jamani, huyu ndo mpenzi wangu wa kwanza kabisa, nilikuwa nampenda sana, kwako ni iko sawa, right?
mimi nadhani haina mbaya zaidi, kwa sababu haina mbaya kwa sababu kumtambulisha mtu ni hata kwa sababu kama mfano anakuja mgeni alafu kwa kutatu watano wanne, kama mtu ambaye mwenyeji akitoa introduction kwa wale wote, Basi yule mgeni anakuwa kashawaelewa, kumbe huyu kaja hapa kwa madhumuni haya, huyu yuko hapa kwa madhumuni haya. Ni utambulisho tu mmoja wapo. Sijajua utambulisho wenyewe kwamba nikamrudia kimpenzi wake au kivipi, lakini kama utambulisho mimi naona haina mbaya, kama faida ya watu wengine ambaye waliokuwa pale walikuwa hawamfahamu huyu mtu kakaa kwa madhumuni gani. Yeah.
Lakini ulibahatika kuona labda hiyo video au huyo mdada ulibahatika kumuona?
Na sijawahi kubahatika kumuona, sijawahi kubahatika kumuona.
Sijawahi kumuona.
Sijawahi kumuona, sijawahi kumuona.
Okay, lakini katika kumbukumbu zako wewe pengine hilo jina Sara wewe unalikumbuka vipi?
Hilo muda kizamani kidogo. Na katika masuala ya kimaisha jinsi ilivyo. Na nilikumbuka, lakini ilikuwa sio sana kwa kwenye kampani zao, mara nyingi zaidi kwenye shughuli ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinafanyika nyumbani na mimi nikihudhuria, nikiwepo. Ndio nilikuwa kwa nayo na share nayo kusema kweli.
Kwa hiyo enzi za zamani ulikuwa unatambua kwamba Nasibu alikuwa na mwanamke anaitwa Sara.
Ya, hiyo ilikuwa inajulikana zaidi.
Familia ilikuwa inamjua.
Kiundani unajua familia ya kizamani ya kina Nasibu na bibi mkubwa yupo. Alikuwa anaga mambo ya ajabu ajabu zaidi kusema kweli.
Hii hapa video. Tunaona hapo Nasibu anamkumbatia.
Ni vitu vya kawaida, kamuonesha upendo, kamuonesha watu wanavyo. Nadhani kama angekuwa kamfanyia mabaya asinge meta pale na kumpa pawa. Ni kitu ambacho kampa ishara ya upendo na muda waliokuwepo pamoja siku za nyuma. Kwa hiyo kama amemiss. Yaani hata wewe kama utatokana na muda mrefu. Sasa kuna wengine wanaliaga kabisa huyo. Kama hujaonana na mtu muda mrefu miaka mingi, ukimwona mtu lazima umkumbatiane. Unaweza hata ukalia sometimes kama kuna mengi zaidi ya mema aliyokufanyia. Na mkabusiana, vitu vya kawaida tu vya kawaida. Na sasa hivi mitandao mingi tumegeza kijuu juu, mambo ya juu tunayafuatilia, naona ilikuwa haina madhara zaidi. Yeah.
Sawa, nataka nikupe mfano mmoja mzee. Mume kumkumbuka mpenzi wake wa zamani au mke kumkumbuka mpenzi wake wa zamani, hiyo inakaeje kaeje labda kwa wewe, kwa utashi wako ukijaribu kuifikiria? Maana kuna watu wanasema kitendo cha yeye kumtambulisha yule mwanamke pengine kinaweza kikamuumiza mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano ya Diamond. Wewe kwa utashi wako unaoneje?
Mimi kwa uteshi wangu bana, navyoona kwanza kama mlivyoachana, mmeachana kivipi? Hamna complain aina yote, hamna tatizo la aina yote. Na la pili, na mtu ukiwa nacho, kama mtu umekuwa nacho umekipata zaidi, hapo katika mema aliyokufanyia yule mtu lazima umkumbuke. Ukimwona lazima, kusema ukweli, unaweza kumuita kwa furaha zote. Mimi na imani kama Nasibu angekuwa hayupo fresh alafu kachacha iko off na yule demu yuko vizuri, asingemuita. Kwanza angeona aibu, angeona da, yule demu nilikuwa naye afu muda mrefu, alafu saizi nikimuita mimi akiniona hii inakuwa na kwanza angemtambulisha nani angemuelewa. Lakini kutokana na yeye mwenyewe superstar, akamkuta mtu yuko okay na uwezo, kwa hata nikimtambulisha huyu haina tatizo la aina yote, basi ndio kitu ambacho imekuwa kama kitu ambacho cha kumsafishia au naye kujisafishia vile vile, kuongelea swala kwamba la alipotokea na alipoanzia, kwa swala ya kwa kitu cha mwanzo kwa swala ya wanawake. Kwa hiyo wanawake kaanzia mwanzo muda mrefu, vitu ambavyo alivyovifanya yeye. Naona ilikuwa haina tatizo la kivile, sijui labda kila mtu na ufahamu wake, lakini ufahamu wangu mimi kiufupi nimeona hivyo.
Lakini wivu kwa mwanamke ambaye yupo na Nasibu wakati huo, kuna hali ya kujisikia wivu kwamba kwa nini anamtambulisha mwanamke mwingine wakati mimi nipo.
Unajua inakuja vipi? Yule mwanamke kamtambulisha kivipi? Lakini swala la kusema huyu ndo nilikuwa naye hivi kimaisha kizamani hivi hivi hivi,
Lakini pale pale amesema ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana, hajawahi kutokea mwanamke ambaye alimpenda kama alivyompenda yule.
lakini sasa hivi haipo kimapenzi naye. Unajua tofautisha mtu ambaye ulikuwa huna kimapenzi naye na mtu ambaye una mapenzi naye kwa sasa hivi. Labda alishindwa kujiendeleza zaidi au kujiongeza na siku la kusema kwamba baada ya muda huu mimi mpaka sasa hivi ndio niko na mtu fulani, labda Zuchu, umeelewa, naye kidogo angempoza, sema labda aliongea, labda naye kidogo kapitia yule binadamu, anaweza kaongea kitu lakini hajaongea kikamilifu. Inawezekana yule mwanamke Zuchu kikawa kile kitu kimemuuma, unajua. Na mara nyingi ndio inavyokuwa, unajua. Ndio inavyokuwa, huwezi hata mimi ningemkuta au hata Nasibu kama mfano Zuchu angemtambulisha, angempandisha mwanamume ambaye angesema mimi na mwanamume wangu hapa tangu Nasibu sijakuwa naye. Ninaye sasa hivi huyu hapa nilikuwa naye Nasibu. Nasibu angekasirika. Sasa akashindwa kujielezea vizuri, labda kaamua akachukulia kama kitu simple, na mzee labda sasa nyingine anampenda kweli, kamweka katika moyo, inawezekana atakuwa kakasirika kweli. Ya. Unajua mapenzi hayatakiwi mchezo mchezo unajua. Penzi ni kitu ambacho cha serious, ndio maana ukuta mtu mwingine yuko tayari akikuta tofauti ajiue yeye. Yaani kwa fupi anaua familia, anajua yeye, anaua mtoto, anaua mama. Ya.
Kwa ni safi lakini si salama sana.
Yaani kwa ufupi ni kitu cha kawaida. Lakini kwa kiundani kama itakuwa Zuchu kakasirika, kwa mimi namshauri asiwe na panic sana. Angekuwa labda kawakuta live wako labda homo wanafanya kitu ambacho cha mapenzi pale ingekuwa, lakini kakitambulisha kile kitu watu wote wapate kujua. Na si mwenyewe alikuwa anajitambulisha kwamba ametokea wapi na ameanza wapi na yule mtu. Mimi naona kama katoa introduction tu, haina matatizo aina yote. Ya.
Sawa. Sasa mzee wangu, kuna kipindi nilikuwa nafanya mahojiano na wewe ukaniambia kuna kipindi cha zamani Nasibu alishawahi kumleta Wema nyumbani kwako kwamba mzee, nimekuja na huyu mtu wangu. Yes, pengine labda nataka kujua Nasibu alishawahi kukutambulisha Sara kwamba mzee huyu pia ni mtu wangu enzi hizo?
Mimi katika wanawake nitambulisha wawili tu. Yule wa Kenya Tanasha, ndio tukafanya mpaka na shughuli yote. Na wa kwanza kunitambulisha kabisa alikuwa Wema, hapo ndo akafuata Tanasha. Kwa sababu Wema alikuwa anakuja mpaka hapa home, unapiga story nini, wakimaliza wanaondoka. Tanasha baada ya shughuli ya mtoto kwenda kule, ndo naye akanitambulisha, baba mimi ndo nataka nichukue jiko hapa nioe kabisa sasa hivi ni huyu hapa vipi? Mimi nikamwambia fresh nini, haina matatizo vyovyote itavyokuwa, sisi tuko pamoja. Lakini mbele yake haikuwezekana, sikuelewa, sikuingilia kiundani zaidi tatizo nini. Ya.
Sawa. Kama baba pengine ikitokea Nasibu anakuomba ushauri, mzee wangu nataka nirudi kwa huyu mwanamke wangu Sara, kwa kuwa ni mwanamke wangu wa muda mrefu, naona nirudi kwake ili nitulie naye yeye, kwa kuwa tumetoka mbali. Pengine kama faza unaweza ukamshauri nini sasa mwanao?
Najua pendekezo lake ujue. Nasibu katika wanawake wake wote mimi sijawahi kumuona mbaya hata mmoja. Wote wazuri. Na peace.
Viso
Kapwenti, kajua kupwenti ujue.
mwanao yuko vizuri kupoint.
Kajua kupwenti, wote wazuri. Sasa pale chaguo lake ajue mwanamke yupi. Yaani na mwanamke sio unamwangalia usoni tu ukajua mwanamke mzuri. Una uzuri wa mwanamke tabia ujue. Tabia unaweza ukachukua mwanamke mzuri lakini akawa na tabia tofauti. Lakini unaweza ukachukua mwanamke sio lakini akawa na tabia nzuri. Sasa pale ataangalia mwenyewe yupi mwenye tabia ambayo kwangu mimi inanisui, basi huyu mtu inabidi niishi naye. Unajua kuoa penzi bana, kwenye kuoa hamna kitu kigumu kwa na mtu kwenye maisha ya kuoa mambo magumu sana, kwa sababu kuna mambo mengi yanatandika katika ndani ya ndoa. Ndoa usichukulie kitu rahisi rahisi. Ndoa unataka ujipange, uachane na mengine ufanye kitu kingine. Ndio hicho hapo. Lakini kwa mimi kama mimi yote tu itatokea kama atampenda kwenye nafsi yake, sisi tuko tayari kufanya sherehe. Yeah.